Katika orodha ya simu nyingi za Infinix ambazo umewahi kuziona, ni simu ya Infinix Zero X Pro ndiyo yenye kamera nzuri mpaka sasa hivi. Japokuwa Infinix wametoa matoleo ya Note Series mwaka huu na mwaka jana, haya matoleo ubora wake wa kamera haijaweza kufikia hii simu ya Zero X Pro ambayo ilitoka miaka 3 iliyopita. Mpaka sasa hivi Infinix Zero X Pro ndio simu ambayo ya Infinix yenye viwango vinaweza kuendana na simu za madaraja ya kati na madaraja ya juu yanayotolewa na makampuni mengine kama Samsung ama iPhone na hata Xiaomi ama Oppo. Japo ubora wa kamera sio mkubwa kihivyo, lakini ukilinganisha na ubora wa simu za Infinix upande wa kamera, Infinix Zero X Pro ina ubora mkubwa ukilinganisha na matoleo yote ya Infinix ambayo yametoka hivi karibuni. Ubora wa kamera unatokana na uwezo wake wa kutumia sensa ya Samsung S5KHM2. Kijumla, hii video itakujulisha ubora wa picha na ubora wa kamera na specification za kamera za Infinix. Alafu kama utapata muda, linganisha wewe mwenyewe na Infinix unazozifahamu wewe, ikiwemo Infinix Note 40 ambazo zimetoka mwaka huu, ndio flagship za kampuni ya Infinix. Kabla ya kuangalia ubora wa picha, kitu cha kwanza inabidi tufahamu specification ama sifa za kamera. Specification za kamera zitakupa mwongozo na utaweza kujua kama hii simu kamera yake ni nzuri ama ni mbaya. Ukiangalia tu zile hardware ama ukiangalia zile kamera sifa zake zinazoambatana nazo, utajua kabisa kama ubora wake wa picha utakuwa ni mzuri ama la. Kwanza tunabidi tujue ina kamera ngapi. Infinix Zero X Pro ni simu ya macho matatu kama tunavyoita. Ina kamera ya kwanza inaitwa wide, ya pili inaitwa ultra wide na ya tatu inaitwa periscope. Wide ina resolution kubwa ya 108 na ultra wide ina resolutions ya megapixel 8 na periscope telephoto ina resolution ya megapixel 8 pia. Kuna vitu watu huwa wanachanganya, wakiona simu ikiwa na megapixel kubwa ndio wanadhani kuwa ubora wa picha unakuwa ni mkubwa. Hapana, haiko hivyo. Japokuwa megapixel ina umuhimu wake, ila ubora wa picha unachangiwa na vitu vingi sana. Simu inaweza ikawa na megapixel kubwa, lakini ile picha ukiitazama, ukizingatia vile viwango ambavyo vinatazamwa katika kugundua simu yenye kamera nzuri, unakuta ni kwamba ile simu haipigi picha nzuri kuliko hata simu ambayo ina megapixel ndogo. Kwa mfano, baadhi ya simu za Infinix Note 40 zina kamera za megapixel 108, lakini cha kushangaza ni kwamba kamera hiyo ya megapixel 108 haiwezi ikapiga video za 4K, haiwezi karekodi video za 4K, wakati simu kwa mfano iPhone 13 Pro Max kamera yake ina megapixel 12 tu, lakini inarekodi video za 4K vizuri kabisa bila shida yoyote. Tukiendelea na hili toleo la Infinix ya Zero X Pro ambayo ndio Infinix yenye kamera bora kuliko Infinix ambayo unaijua wewe. Kamera kubwa ina OIS na inatumia ulengaji ama kwa Kiingereza inafahamika kama autofocus aina ya PDAF. OIS kwa ambao hawafahamu kirefu chake ni Optical Image Stabilization. Unajua wakati ukiwa unarekodi video mkono huwa unatikisika kama ukiwa unarekodi huko ukiwa unatembea. Kwenye simu za siku hizi hasa za madaraja ya juu kutoka makampuni makubwa huwa wanaweka hizi teknolojia za kuweza kupunguza ule mtikisiko. Hizi teknolojia ndo zinafahamika kama OIS na ni moja ya kigezo kizuri sana cha kuweza kufahamu kama hiyo simu ubora wake ni mzuri. Na kamera nyingine ya telephoto yenyewe ni maalum kwa kupiga vitu ambavyo viko mbali sana na eneo ambalo upo wewe unalopigia picha, wakati kamera ya ultra wide yenyewe kazi yake ni kupiga picha eneo pana. Hii inapiga mpaka picha kwa nyuzi 120. Kwa mfano kama unataka kupiga kiwanja kizima kinataka kionekane, basi kamera nzuri ya kutumia ni hii ultra wide. Kwa kuangalia tu kwenye upande wa hardware, yani upande wa kamera jinsi kama ilivyo, hii simu iko vizuri, haina sababu ya kushindwa kupiga picha nzuri. Huo ndio msingi mzima wa kuwa na simu nzuri kabla ya kuangalia vitu vingine. Tunaomba usubscribe kwenye channel yetu kwa sababu video tunazoposti zinaelezea vitu vya kuzingatia kabla ya kununua.
Simu, kitu kitakachokupa ufahamu wa kujua simu ipi ni sahihi na inayokufaa, kutonunua simu mbaya au feki. Tafadhali subscribe sasa upate utaalamu kuhusu simu. Kamera kubwa ina sensa inayoweza kupiga picha kwa megapixel 108, lakini simu kiuhalisia karibu zote huwa zinapiga megapixel 12. Hii megapixel 108 ni wewe mwenyewe kama utataka kuiseti simu ipige hiyo picha za megapixel 108. Kama nilivyotangulia kusema, simu kuwa na megapixel kubwa haimaanishi kuwa hiyo kamera ni nzuri. Hilo kitu utakiwa uweke akilini na utakiwa uzingatie kuanzia sasa unapotazama hii video. Kiuhalisia, megapixel 108 kwenye Infinix Zero X Pro na simu nyingine hazina ubora wowote unaozidi kamera za megapixel 12. Ndio maana simu za iPhone huwa zina megapixel 12 lakini zinapiga picha nzuri. Sasa hebu itazame hii picha. Hii picha nimetoa kwenye tovuti moja inaitwa GSM Arena. Nadhani kwa ambao wanafuatilia sana specifications za simu watakuwa wameshawahi kutembelea. Ukitazama hii picha Infinix Zero X Pro kikweli inakizi vigezo vyote vinne. Kwanza kabisa kuna kiwango kidogo cha noises, yani kiwango cha noises kipo kidogo. Vitu vinaonekana kwa ustadi mzuri sana, na hata maandishi ambayo yapo katika lile gorofa la upande wa kulia yanaweza kaonekana na ukayasoma ukiikuza hii picha. Na mfano gari ile ambayo iko mbali kule unaweza kaonekana rangi zake halisi. Maanake inamaanisha ni kwamba ubora wa hii kamera umeweza kabisa kutofautisha rangi na vitu vinaonekana kwa rangi zake halisi. Rangi ya anga ya blue haiathiri kabisa kutoonekana vizuri vitu vya hapa. Kila kitu kinaonekana vizuri na kwa rangi zake halisi. Ila kuna shida moja sana, dynamic range yake sio kubwa sana, hasa kwenye maeneo ambayo yanakiza sana. Ukitazama hili eneo la kushoto kwenye huu mti ambapo kama mti mwekundu kwenye hiki kichaka hapa, rangi ambayo ilikuwa inatarajiwa iwe ni rangi ya kijani, ilikuwa inatarajiwa rangi ya kijani, lakini ukitazama hapa kuna kiza, hakuna tena rangi ya kijani. Zile rangi za kijani haziwezi kuonekana isipokuwa inaonekana ni rangi nyeusi. Maanake ni kwamba dynamic range ya hili eneo imekuwa ni kubwa sana kuliko dynamic range ya kwenye simu, hivyo imeshindwa kabisa kufanya contrast sahihi katika hili eneo. Lakini kiujumla ni kwamba katika maeneo ya mchana, hasa ukipiga nje, muonekano wa vitu ni mzuri, ila ukipiga ndani kidogo kuna noises za hapa na pale. Tukija kwenye kamera ya pili, kamera ya ultra wide. Hii kamera ya ultra wide yenyewe inaweza kapiga picha kwa upana wa nyuzi 120, na kiukweli lile eneo linalopigwa picha linatokea kwa kiwango kikubwa. Ukitazama hii picha, eneo ni kubwa sana ambayo simu imeweza kulichukua. Kwa hivyo kile ambacho kinasemwa kwamba inaweza kupiga picha kwa nyuzi 120 ni sahihi, na hata dynamic range ya hii ultra wide kwa kiasi fulani inajitahidi sana. Ukitazama tena lile lile eneo ambalo kamera kubwa hailipata shida, kuna kauboresho kidogo, vitu vinaweza ukaviona kabisa kwamba hii ni rangi, japo na yenyewe ni hivyo hivyo. Dynamic range sio ile kwamba ina ufanisi ule mkubwa sana, yani sio ile kwamba ina ufanisi mkubwa sana, lakini angalau ni kwamba huku kuna maboresho. Hii picha ukikuza utaona kwamba kuna noises ya kiwango kidogo sana. Kwa hiyo kama kwa ukiwa nje, hasa nyakati za mchana, kila kitu kinaonekana kwa ustadi tu mzuri, japo ndio hivyo, noises zinakuwa ni changamoto. Tunaomba usubscribe kwenye channel yetu kwa sababu video tunazoposti zinaelezea vitu vya kuzingatia kabla ya kununua simu, kitu kitakachokupa ufahamu wa kujua simu ipi ni sahihi na inayokufaa, kutonunua simu mbaya au feki. Tafadhali subscribe sasa upate utaalamu kuhusu simu. Iangalie hii picha. Kamera za Infinix Zero X Pro za ultra wide na wide zinatoa picha zinazoweza kuonyesha kila kitu kinachotakiwa kwa wakati wa usiku na kwa kuzingatia rangi sahihi. Ukitazama hii picha, contrast iko vizuri, utofautishaji wa rangi ni mzuri sana, japo kuna baadhi kama kuna changamoto, ila noises zipo. Ukikuza hii picha utaziona tu vichengachenga kwa mbali, na ule muonekano wa picha unakuwa unapungua kadri unavyoikuza kwa nyingi. Na dynamic range kwa kweli pia inajitahidi. Dynamic range inajitahidi, manake vitu vinaweza hapa vikaonekana. Majani mtu unaweza ukajua kwamba haya ni majani, na taa unaweza ukazijua, na hata hizi ukuta ambazo hapa kuna giza giza zinaweza kuonekana. Lakini kama eneo lina giza sana, dynamic range pia inaweza ika na changamoto. Na kitu ambacho mimi wanakishauri ni kwamba ukiwa unapiga picha nyakati za usiku, hasa sehemu zenye mwanga mdogo, jaribu kuwa unawasha ama unatumia HDR. HDR huwa inaboresha ama inapunguza changamoto ya vitu kutotokea vizuri Ndio maana ya dynamic ranges. Kwa hiyo inaongeza ule kina cha rangi na vitu kidogo vinaweza vikaonekana kwa ubora wake mzuri. Na contrast, kama nilivyosema, ni kwamba na yenyewe pia iko vizuri kwa kiasi kikubwa. Ubora wa hii picha katika utofautishaji wa rangi na mtu rangi unaweza ukazijua za hivi vitu, ila hapa kwenye ili eneo ambalo linataa contrast kidogo imepata shida kuweza kutofautisha eneo ambalo linatakiwa liwe na giza na eneo ambalo linatakiwa liwe na huu mwanga wa blue, kiasi cha kwamba kama ukiangalia kwa undani sana unaweza kuona hii ni mwanga wa blue na sio giza. So kwa eneo hili contrast ya Infinix Zero X Pro ama dynamic range ya Infinix X0 Pro haiko vizuri. Ni vizuri pia kuipunguza changamoto kawa unawasha HDR, na uzuri simu ina HDR. Kwa leo mimi nadhani tuishie hapa, lakini kabla ya kumaliza, kuna ubora wa video hii. Pia simu inaweza kurekodi video za 4K. Unaweza ukatafuta video za 4K YouTube ukaziona jinsi ubora wake ulivyo.